Simame kidogo. Haya, tusalimiane. Salimia kwa nguvu kabisa. Salimia, punga mkono wako, punga kabisa. Mmepunga gani? Haya, tufate maelekezo. Twende punga wa kushoto, anza kushoto. 1, 2, 3, twende. Punga kwa nguvu, punga, punga, punga kabisa. Haya, nisalimie kwa kulia. Punga tena. Punga, punga. Mwambie jirani yako karibu katika makambi asubuhi ya leo. Mpe mkono, mwambie karibu mwalimu wa kwaya ya Chamwino. Karibu katika makambi ya asubuhi ya leo. Jamani, karibu, karibu, karibu. Bwana akubariki sana. Ya, jamani tusalimie, mwambie karibu katika makambi asubuhi ya leo. Mwambie umebarikiwa. Basi asikia akasemaje? Basi tukae. Mtazamaji wetu wa SAVP TV pamoja na wasikilizaji wa viwanja vya Chamwino hapa Dodoma, ni asubuhi ya leo nyingine ambayo Bwana ametuleta tena tukiwa na afya njema ili kuendelea kujifunza habari zake kwa kina. Na asubuhi ya leo ninataka kumaliza habari za utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Baada ya kanisa kuundwa mwaka 1863, kanisa liliona kuna utume ambao bado wana matengenezo wengine hawakufikia. Wapendwa, unajua kabisa ya kwamba ili uweze kulima shamba lazima kwanza lifekwe, baadaye lazima kutifuliwe na kadhalika. Wana matengenezo wakina William Miller walifungua mlango ili matengenezo mengine makubwa yaweze kutokea. Mojawapo ya matengenezo ambayo yanapaswa kuendelea mpaka Yesu atakapokuja ni habari ya utume wa kanisa hili, habari ya ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu ndio ujumbe ambao unatutambulisha au ujumbe ambao unalitambulisha kanisa. Ujumbe wa malaika watatu ndio ujumbe unaotambulisha kanisa. Katika kitabu kile cha Ufunuo 14 fungu la 9 hadi 12, msomaji Kefa, karibu.
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema
Na wengine malaika watatu akafuata
kwa sauti kuu,
akisema kwa sauti kubwa,
mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake,
jamani, mtu yeyote akimsujudu huyo mnyama na nini?
na sanamu yake,
Halo, na kitu gani?
na sanamu yake,
Na sanamu yake,
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
au katika mkono wake,
au katika mkono wake,
yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu
yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu
iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji,
iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji,
katika kikombe cha hasira yake,
katika kikombe cha hasira yake,
naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu.
naye
Kwa moto na kiberiti
atateswa kwa moto na kiberiti
mbele ya malaika watakatifu
mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo,
na mbele za mwana kondoo. Na moshi wa maumivu yao
na moshi wa maumivu yao
upanda juu hata milele na milele,
hupanda juu milele na milele,
wala hawana raha mchana wala usiku,
wala hawana raha mchana wala usiku,
hao wamsujudie huyo mnyama na sanamu yake,
hao wamsujudie huyo mnyama na sanamu yake,
na kila aipokeaye chapa ya jina lake.
na kila ipokeaye chapa ya jina lake.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Hapo ndipo penye subira ya hao watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu.
hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Nilishawaambia wapendwa ya kwamba katika jumbe hizi za malaika watatu, ujumbe wa malaika wa kwanza unatangaza injili ya milele na unatoa wito wa kurudisha ibada ya kweli kwa Mungu kama muumbaji. Sikia, ujumbe wa malaika wa kwanza unatangaza injili ya milele na unatoa wito wa kurudisha ibada ya kweli kwa Mungu kama muumbaji, kwa sababu saa ya hukumu yake imekuja. Jana nimewapa habari ya kwamba malaika wa pili anatoa onyo dhidi ya ibada zote zilizoanzishwa na mwanadamu. Mwisho wa malaika wa tatu anatangaza onyo la Mungu lililo kali kuliko yote dhidi ya kumwabudu mnyama na sanamu yake, tendo ambalo wale wote wanaoikataa injili ya haki na kwa imani watalifanya hatimaye. Malaika wa tatu huyu anatangaza ya kwamba siku za mwisho, wanachamwino nimesemaje? Siku za nini? Siku za mwisho shetani atatumia mamlaka. Jana nimewaambia atatumia mamlaka fulani, atatumia mamlaka ya kidini, halafu dini hiyo iliyomwasi Mwenyezi Mungu itaungana na serikali, na kitendo cha dini kuungana na serikali, sema ehe, hiyo ndiyo inaitwa kuacha mafundisho, na baadaye ndiyo inayoitwa mnyama. Mnyama ni nini? Kwa lugha rahisi ni kitendo cha serikali kuungana na mfumo wa dini ulioasi. Kwa hiyo baadaye wataungana, na wakishaungana, mnyama anayeelezewa katika Ufunuo 13, nataka kidogo tuangalie pale Ufunuo 13 fungu la kwanza hadi fungu la 10, mafungu mengi kidogo, nisikiliza kusoma vizuri msomaji.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10, mwenye vichwa 7,
mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana viremba 10,
na juu ya vichwa, endelea kusoma.
na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui,
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui,
na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
na kinywa chake kama kinywa cha simba.
kinywa chake kama kinywa cha simba.
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi,
Yule joka anayeitwa Shetani na Ibilisi akampa nguvu zake huyo mnyama, ndiyo msomaji, akampa na kiti chake cha enzi, halafu akampa na uwezo mwingi,
na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi, na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake
halafu nikaona kimoja ya vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake, wote mnitazame, na pigo lake la mauti likapona.
kama kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona.
Mwaka 1798 Papa, wakati wa mapinduzi ya Ufaransa, yule papa alikamatwa akapelekwa kizuizini na baadaye akafia gerezani. Kitendo cha papa kufia gerezani ndiyo kinaonekana ya kwamba ni jeraha lililopata mauti, lakini baadaye, baada ya muda mfupi, akaja kuchaguliwa tena na dunia nzima ikamstajabia mnyama huyo, akasema ni nani anayeweza kufanya vita naye? Kwa sababu anakuja kama mnyama, lakini kwa nje anaonekana kana kwamba ni msafi, mavazi meupe, na matendo yake kwa nje ni matendo meupe, lakini kwa bahati mbaya joka yuko nyuma yake. Huyo ni joka yuko nyuma yake, na huyu mnyama anayepewa nguvu ni mnyama mwingine. Hebu endelea kusoma pale.
Dunia yote ikamstajabia mnyama yule,
Dunia yote ikamstajabia yule mnyama,
wakamsujudu joka kwa sababu alimpa huyo mnyama.
wakamsujudu joka kwa sababu alimpa mamlaka. Endelea.
Nao wakamsujudu yule mnyama
Wakamsujudu yule mnyama.
wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
Ni nani afananaye na mnyama huyu?
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Nani anayeweza kufanya vita?
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru,
ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
akapewa uwezo wa kufanya kazi miezi hiyo 42.
42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu, akalitukana jina la Mwenyezi Mungu na masikani yake, hao wakao mbinguni.
na kulitukana jina lake na maskani yake na hao wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda,
Akapewa kufanya vita na watakatifu, tena akaonekana, wote mniangalie, hiyo ni Kiswahili, akaonekana kwamba amewashinda.
akawashinda.
Shetani hajawahi kushinda, lakini kwa macho ya kiroho leo ninawaona watu wote. Mnitazame wapendwa, napoelezea jambo hili mtazamaji, very serious. Leo tunaona watu wakijaribiwa, wanapewa hata kazi, halafu unaulizwa hivi, utakula hiyo sabato yako? Kama sabato itakupa chakula, nenda, lakini kama kwa ajili sisi, na hivyo huyu mnyama anayepewa nguvu na joka si mwingine. Jana niliwaeleza ya kwamba kuna wanyama wawili. Mnyama wa kwanza anatoka baharini, mnyama mwingine anatoka nchi kavu. Na joka baadaye yuko katikati yao, sasa anawa control. Lakini huyu mnyama anapewa nguvu kubwa na ananena maneno ya makufuru, anamtukana Mungu, anatukana na watu wake, kwa sababu anajua ana muda mchache. Kefa, umemaliza?
Bado akapewa uwezo juu ya kila kabila
Endelea. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa, na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake, msomaji, kila ambaye jina lake halikuandikwa.
na jamaa na lugha na taifa na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Halikuandikwa katika kitabu.
Halo, kila ambaye jina lake halikufanya nini?
Yes, halikuandikwa.
Halikuandikwa katika kitabu cha mwana kondoo, huyo hana kipingamizi. Lazima amwabudu yule joka, lazima amwabudu yule mnyama. Huyo mnyama ambaye nyuma yake, nyuma yake, nyuma yake, nyuma yake yuko joka. Siku moja nilikuwa napita kwenye mitandao ya kijamii. Siku moja nikashangaa pale sehemu moja kule Ulaya wakaweka mnyama aliyebweka namna hii. Halafu walivyoweka huyo mnyama wakasema huyo mnyama anatangaza amani duniani. Baada ya miezi miwili mitatu, Russia ikaenda kuivamia Ukraine. Nilifikiri huyo mnyama angepelekwa akawekwa katikati, amani ikawepo. Unabii huu una maana mbili. Mfumo wa kidini ulioasi, yule ambaye niliwaelezea kwamba ni mama wa makahaba, ndiye ambaye unatumika na kuungana na serikali ya Marekani. Asubuhi jana niliwaambia ya kwamba taifa hili la Mwenyezi Mungu ambalo watu wake walikimbilia nyikani na hata fedha yao imeandikwa in God we trust, baadaye shetani aliwafuata. Sikiliza nikwambie, sina shida na wacha Mungu na watu waaminifu wa taifa lile. Nina shida na mfumo unaotumiwa na shetani. Sikia, ni muungano wa kanisa na serikali uliotawala ulimwengu wa Kikristo kwa karne nyingi na unaoelezewa na Paulo kama mtu wa dhambi. Tesalonike ya pili 2, Tesalonike ya pili sura ya pili 4 na 4. Wathesalonike ya pili sura ya pili kuanzia fungu la pili hadi fungu la 4.
Nasema kwamba msifadhaishwe upesi
Anasema kamwe msifadhaishwe upesi
hata kuiacha iye nia yenu,
hata kuiacha ile nia yenu,
wala msitishwe kwa roho,
wala msitishwe na nini?
wala kwa neno, wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu,
Wala kwa neno, wala kwa waraka, kwamba ni wetu,
kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo.
kwamba siku ya Bwana imekwisha kuja.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote ile, maana haiji kwanza mwisho wa dunia
Usipokuja kwanza ule ukengeufu,
Usipokuja kwanza ule ukengemfu,
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya Mungu, na ndiyo ama kuabudiwa,
mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu,
hata yeye mwenyewe, msomaji, hata yeye mwenyewe
kuketi katika hekalu la Mungu
huketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ni nani?
akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ni Mungu. Ni Mungu.
Kana kwamba yeye ni nani?
Ni Mungu.
Kana kwamba yeye ni Mungu. Sikiliza kwa makini. Wakati Paulo anasema yeye ni mtu wa kuasi, ni mtu wa kujiinua, anayefanana na Mungu. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, Danieli tangu zamani, Danieli 7:8, 20 hadi 25 inaonyesha ya kwamba hii ni pembe ndogo. Hebu tusikilize vizuri kidogo, hii pembe ndogo ikoje? Msomaji,
Danieli 7 mstari wa 8.
inasema,
Nikaziangalia sana pembe zake,
nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka katikati yao.
pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, kati yao, nayo ilikuwa ndogo
Hebu mnitazame, nayo ilikuwa nini? Mkutano ilikuwa ni ndogo.
ndogo,
Ehe.
ambayo mbele yake tatu katika zile za kwanza ziling'olewa.
Tatu mbele zake ziling'olewa, na tazama katika hiyo pembe ilikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
na kinywa kilikuwa kinanena maneno ya makufuru. Mnitazame, pembe hiyo ilikuwa na nini wapendwa katika Yesu?
Macho
Halo, ilikuwa na nini?
na macho.
Ilikuwa na macho ya kuona, lakini ilikuwa na kinywa cha kunena, lakini haina masikio, haisikii maonyo ya Bwana. Inanena na inaona, na kwa bahati mbaya mvinyo yake ni ya ghadhabu. Utake usitake, utakunywa hiyo mvinyo. Jana niliwaambia habari fulani kwamba ni lazima tumwombe Bwana atusaidie kuweza kujinasua katika mvinyo huu wa mnyama huyu. Sanamu ya mnyama inawakilisha mfumo wa dini iliyoasi itakayoundwa pale makanisa itakayoundwa pale makanisa yatakapoungana baada ya kupoteza roho wa kweli ya matengenezo. Sikiliza, yatakapoungana na serikali, makanisa yale yanayojiita wana matengenezo yatakapoungana na serikali na kupoteza roho wa kweli. Sikia, serikali italazimisha mafundisho yao na wengine. Kwa kuunganisha kanisa na serikali yatakuwa yamefanya sanamu kamili ya mnyama, yaani kanisa lililoasi lililotesa kwa miaka ile 1260 ndiyo kiini cha jina sanamu ya mnyama. Pale serikali inapoungana na dini ndipo kinachosimamisha kitu kinachoitwa sanamu ya nini? Sanamu ya mnyama. Na sanamu ya mnyama ni nini? Mniangalie, sanamu ya mnyama sio alama. Shetani siku hizi anajaribu kuwapotosha watu. Nimeona watu wengi wakiandika 666 hapa, nikaona wengine wanaandika 666 mkononi. Hapana, sio 666. Maana yake ni shetani anahangaika na maamuzi. Shetani anapohangaika na maamuzi, wanadamu watakapotoa maamuzi yao kwa ibada ya shetani, na siku ya ibada mpya itakapotangazwa kwamba sasa Ijumaa, Sabato ziwekwe pembeni, na dunia nzima itakapokuwa na siku moja ya ibada, wale wote watakaotoa nafasi, wale wote watakaotoa nafasi, wale wote watakaotoa maamuzi yao. Mpendwa mtazamaji, huenda ukawa ni ndugu yangu, huenda ukawa ni msikilizaji, huenda ukawa ni mshiriki, huenda ukawa ni mgeni unayependa kufuatilia mikutano hii. Sikiliza nikwambie, alama ya mnyama Nimesema sio alama inayowekwa kwenye paji la uso. Kwa nini paji la uso linatajwa? Linatajwa kwa sababu mahali inayofanya maamuzi ni mbele ya paji la nini? Mbele ya paji la uso ndipo maamuzi yanafanyika. Hapa ndipo maamuzi, wapendwa, yanafanyika. Leo ukiamua kumfuata Yesu unakuwa upande salama. Kwa hiyo duniani kuna alama mbili tu. Duniani kuna maamuzi mawili tu. Ni ama uamue kuwa chini ya umbrella ya Kristo, ama uamue chini ya mwavuli wa Kristo, au uamue kuwa chini ya mwavuli wa shetani. Mpaka sasa hakuna mtu aliyepokea alama ya mnyama. Japo hukumu inaendelea kuwatenga watakatifu. Siku amri ya siku ya ibada itakapotangazwa, mtazamaji, huenda wewe ni msomi mkubwa sana. Sikiliza nikwambie, moja ya vitu vya msingi duniani, kama ambavyo kila siku najifunza mambo mapya, naomba kwa unyenyekevu jifunze jambo hili asubuhi ya leo. Unapoyatoa maisha yako kwa Kristo na kutangazia moyo wako na maamuzi yako yakaamua ya kwamba utakuwa upande wa Kristo, unajiandaa kupokea muhuri wa Mungu. Lakini wewe unayekaa, huenda unajua au hujui, lakini katika asubuhi ya leo huenda ukasikia ya kwamba mpaka sasa hakuna aliyepokea alama ya mnyama. Alama ya mnyama ni mpaka pale sanamu itakapotangazwa na mabunge yote na dunia nzima ikubaliane ya kwamba kwa sababu uchumi ni mbaya, kwa sababu ya magonjwa kuwa mengi, lazima tutengeneze uchumi wa dunia kwa kutengeneza siku ngapi ya ibada, wapendwa? Siku moja. Wale wote, na kwa bahati mbaya, mnisikilize, bahati mbaya, wale wanaochukulia vitu kijuujuu ndio wanaoleta changamoto. Nikutie moyo, amua leo. Nikutie moyo, amua leo kwa upande wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunaendelea, anasema ujumbe. Kwa hiyo sasa anasema ujumbe wa malaika watatu unatangaza onyo kali na la kuogofya kuliko maonyo yote ya katika Biblia. Unafunua kuwa wale wanaojiweka chini ya mamlaka ya kibinadamu katika pambano la mwisho duniani watamwabudu mnyama na sanamu yake badala ya Mungu. Wakati wa pambano hili la mwisho, makundi mawili yatakuwa yakijitokeza. Kundi la kwanza ni lile watakayotetea kweli ya Mwenyezi Mungu hata milele, na kundi la pili ni wale watakaotoa heshima kwa mnyama na sanamu yake. Lakini fungu letu kuu linasemaje? Fungu letu kuu linasemaje? Linasema mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake. Sikiliza, kuna mambo mawili yametajwa. Uso kwa kuwa ndio unaofanya maamuzi, decision making. Mkono kwa kuwa mkono ndio unaoshika, ndio unaokubaliana na habari hizo. Anasemaje? Anasema yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu. Jana niliwaambia kule kwenye alama ya mnyama, kule kwa mwanamke kahaba, naye amewalevya watu kwa ghadhabu ya mvinyo wake. Wakati mafundisho ya shetani ni mafundisho ya uongo, lakini wakati mwingine tutalazimishwa kuyafuata. Wakati huo Yesu atakapokuja, mwambie mwenzako, wakati huo Yesu atakapokuja, mwambie tena, wale wote walioasi, sema ehe, wote watawajibika kunywa, watawajibika kunywa ghadhabu ya Mungu isiyochanganywa na maji. Msomaji, kitabu kile cha Malaki 4:1. Malaki 4:1. Malaki 4:1 inasema,
Nasema, Kwa maana angalieni,
Angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru,
siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi
na watu wote wenye kiburi
na wote watendao uovu
na wote watendao uovu watakuwa makapi,
watakuwa makapi, na siku ile inakuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata itakuachia shina wala tawi,
na siku hiyo itawateketeza, asema Bwana wa majeshi. Hata haitawaachia shina wala tawi.
wala tawi.
Kwa nini msomaji? Endelea.
Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu,
Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu,
jua la haki litawazukia,
jua la haki litawazukia, lenye kuponywa katika mbawa za Bwana, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa zizini, nanyi mtawakanyaga waovu, maana tayari watakuwa wamekuwa nini?
lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za majivu chini ya nyayo za miguu yenu.
Wamekuwa majivu chini ya miguu ya watakatifu. Sikiliza, ghadhabu ya Mungu wakati Yesu anakuja, Yesu atakuja na mwaliko wa malaika, na ujio wake utakuwa ni utisho. Malaki alipoona ujio wa Bwana akaona ni siku inayounguza. Mniangalie wapendwa katika Yesu. Huenda ukakutwa kanisani, huenda ukakutwa kwenye familia yako mtazamaji, wakati mwenzio aliyekuwa ni mwaminifu, wakati anakwenda kumlaki Bwana. Angalia, wakati watakatifu wanasema karibu Yesu, maana wewe ndiye tuliyekusubiri. Joto hilo la Yesu Kristo litakuwa linawaunguza waovu wakati linawaponya watakatifu. Wangapi wamenielewa asubuhi ya leo? Mmeelewa wapendwa katika Bwana wa CHAMWINO? Wakati wengine wanaunguzwa, wewe ambaye umelicha jina la Bwana, wewe ambaye umekuwa mwaminifu, wewe unayechukua bando, unayechukua muda wako kutufuatilia katika TV hii, sikiliza nikwambie, utakapochukua maamuzi ya kumfuata Yesu, joto hilo la ujio wa Bwana litakuwa ni joto la kuponya. Haleluya, haleluya CHAMWINO. Sikiliza, sikiliza. Pambano kuu la mwisho litahusisha ibada ya kweli na ibada ya uongo, injili ya kweli na injili ya uongo. Nimesemaje? Injili ya nini? Injili ya nini? Injili ya kweli na injili ya nini? Injili ya kweli na injili ya uongo. Kuna injili ya kweli na kuna injili ya uongo. Sikiliza nikwambie, injili ya kweli ni hii ya kwamba ni inapaswa wote mnaojiita wa Kristo lazima muishi, lazima muenende kama Kristo na yeye alivyoenenda. Injili ya uongo ni injili inayosema, sikiliza injili hii, Isaya 4:1. Injili ya uongo hii hapa. Injili ya uongo
Isaya 4:1.
inasema
Na siku hiyo wanawake saba
wanawake, siku hiyo wanawake saba
watamshika mtu mume mmoja,
watamshika mtu mume mmoja wakisema.
wakisema, tunakula chakula chetu,
Hebu sikiliza kwa makini. Nyie ni wakina mama wa CHAMWINO, kama mko hapa mnanisikiliza, punga mkono. Mlioolewa punga mkono, wakina mama mlioolewa punga mkono. Sikiliza vizuri ile fungu. Siku hiyo wanawake saba watasema, watamshika mwanaume mmoja, lakini wana masharti. Masharti, soma.
wakisema, tunakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako,
Wakisema tunakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu.
utuondolee aibu yetu.
Sikia, nyie wakina mama mliolewa, hivi kweli unaweza ukaolewa ukawa unaitwa Mama Kibweta, lakini wewe unaishi kivyako na mume wako anaishi kivyako? Inawezekana? Halo? Inawezekana? Haiwezekani? Haiwezekani. Kwa hiyo mwanamke ni kanisa. Kwa hiyo hii namba 7 ni timilifu, kwa maana ya kwamba siku hiyo makanisa mengi watasema tuite tu kwa jina la Yesu, lakini tuachie tule vyakula vyetu, tuache mavazi yetu, lakini tuite tu kwa jina lako, Utuondolee aibu yetu. Sikiliza, kama wewe ushike amri za Mungu, sikiliza vizuri, kama wewe ushike amri za Mungu, bado kwako hapana asubuhi. Ninakualika shika amri za Mungu. Ninakualika tenda kulingana na amri za Mungu. Ninakualika ishi kama Yesu alivyoishi hapa duniani, maana huwezi ukajiita Mkristo lakini usiwe mcha Mungu, usiwe mtenda amri, usiwe mshika amri, usiwe na imani ya Yesu, usiwe na ushuhuda. Wakati swala hili litakapowekwa wazi mbele ya ulimwengu, wale watakaokataa kumbukumbu ya uumbaji wa Mungu, yaani Sabato ya Biblia, wakichagua kuabudu na kuiheshimu Jumapili, wakijua kabisa kuwa sio siku ya Mungu ya ibada, watapokea alama ya mnyama. Alama hii ni alama ya uasi. Mnyama anadai kuwa kwa kubadilisha siku ya ibada anaonyesha mamlaka aliyonayo juu ya sheria ya Mungu. Ujumbe huu unaelekeza ulimwengu kutazama matokeo ya kuikataa Injili ya milele na ujumbe wake wa kurudisha ibada ya kweli. Unachora picha halisi ya uchaguzi wa watu kuhusu ibada. Uchaguzi sio jambo rahisi, kwa sababu uchaguzi wowote mtu anaofanya unaambatana na mateso au unaambatana na kumtii Mungu. Watu wanaomtii Mungu watakabiliwa na hasira ya joka, hatimaye watatishwa na kuuawa. Wakati wale wanaochagua kumwabudu mnyama na sanamu yake wanakabiliwa na mapigo saba ya mwisho na ziwa liwakalo moto. Sikiliza, wakati wa chaguzi zinazohusisha mateso, matokeo yake ni tofauti. Wanaomwabudu muumbaji wanaepuka ghadhabu kali ya joka, na wanaosimama pamoja na mwana kondoo juu ya mlima Sayuni. Wanaomwabudu mnyama na sanamu yake, kwa upande mwingine, wanapokea ghadhabu ya Mungu na wanauawa mbele ya malaika watakatifu na mwana kondoo milele na milele. Moja mafungu katika Agano Jipya, wakati Yesu anawaasa wafuasi wake, akawaambia maneno haya, anasema, msiwaogope wauao mwili na wasiwe na uwezo wa kuiua roho. Bora muogopeni huyo anayeweza kuua vyote vingapi? Anayeweza kuua roho, anayeweza kuangamiza mwili na hatimaye roho. Lakini Biblia inasemaje? Sikiliza vizuri. Kila mtu itampasa achague ni nani wa kumwabudu. Ama uchaguzi wa mtu wa haki kwa imani utaonyeshwa kwa kushiriki katika ibada iliyoidhinishwa na Mungu, au uchaguzi wa wazi wa mtu ambayo Mungu ameikataza, lakini ambayo mnyama na sanamu yake wanaimarisha. Mungu hawezi kuipokea aina ya pili ya ibada kwa sababu inatoa kipaumbele kwa amri za wanadamu na sio Mungu. Inatafuta haki kwa njia ya matendo ya mwanadamu na sio kwa njia ya imani inayokuja kwa njia ya Yesu Kristo. Sikiliza, Mungu anao watoto wake katika makanisa yote. Hujanielewa. Mungu anao watoto wake katika makanisa mangapi? Jamani, hata wewe unayenitazama, kama wewe ni mwaminifu kwa imani ulionayo, sikiliza, wewe ni mtoto wa Mungu, na ndio maana uko hai mpaka leo. Mungu alisubiri tu ajue kwamba asubuhi ya leo utapata ujumbe huu kwamba fanya maamuzi kwa ajili ya kumkubali Yesu, kwa ajili ya kumkubali Yesu. Mkubali Yesu, rafiki mpendwa, mtazamaji wangu na msikilizaji wa viwanja vya Chamwino Ikulu Dodoma. Ninakualika asubuhi ya leo ufanye maamuzi ya kumfuata Yesu kweli kweli. Mfuate Yesu kweli kweli, maana ni afadhali kujua kwamba wewe unayo baraka. Sikiliza, wewe unayo baraka na una nafasi ya kufanya maisha mazuri, nafasi ya pili kuliko nafasi ya kuangamizwa milele. Sikia maneno haya. Kwa kutambua kuwa Wengi wa watu wa Mungu bado hawajajiunga nao. Waliosalia wanajisikia kupungukiwa na udhaifu wanapojaribu kutekeleza utume huu. Wanatambua kuwa ni kwa neema ya Mungu pekee wanaweza kutimiza kazi yao hii kubwa. Katika muktadha wa ujio ulio karibu wa Kristo na hitaji la kujiandaa kumlaki, wito wa Mungu wa haraka na wa huruma unatujia kila mmoja wetu ukisema, msomaji, Ufunuo 18, Ufunuo 18 fungu la 4 na la 5. Msomaji, wito huu hapa tunapomalizia unasema,
Anasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni
kisha nikasikia sauti nyingine ikitoka kutoka mbinguni ikisema,
ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu,
tokeni kwake enyi watu wangu,
msishiriki dhambi zake,
msishiriki dhambi zake,
wala msipokee mapigo yake,
wala msipokee mapigo yake,
kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni,
kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni,
na Mungu amekumbuka maovu yake.
na Mungu amekumbuka maovu yake. Sikiliza, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Ndugu zangu wapendwa, nina dada zangu wamesambaa kwenye nchi ya Tanzania. Ninakutia moyo asubuhi ya leo. Bwana ameamua kuleta chombo hiki ili ujumbe huu kufikie popote ulipo. Wewe dada, wewe kaka, wewe Masai mwenzangu, uliopo Kenya, uliopo Tanzania, ulioko mkoa wa Arusha, ulioko mkoa pale wa Dodoma, ulioko pale Dar es Salaam, ulioko popote ulipo, ninatoa wito asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo natoa wito. Ni wangapi pamoja nami wanasema ninatamani niyatoe maisha yangu, nitoe maisha yangu kwa upande wa Bwana? Wangapi? Wangapi? Viwanja vya CHAMWINO Ikulu, wangapi wanasema nataka kutoa maisha yangu kwa ajili ya Bwana? Mkono wako juu. Kama ni ombi lako, simama tuombe. Wakati nataka kuomba, nataka pia nitoe wito. Huenda katikati ya mkutano huu kuna mmoja anasema, Bwana, ninatamani niyatoe maisha yangu kabisa, hata kama liwe liwalo, lakini mimi nimechagua asubuhi ya leo kwa upande wa Bwana. Mtu mmoja anasema, mimi Yesu nisaidie, nataka mchungaji aniombee, na anasogea hapa mbele. Jamani, kipindi changu cha mwisho, Roho ananiambia nikuombee ili Mungu akutie nguvu, usonge mbele daima na hatimaye usirudi nyuma tena. Sogea. Kuna mmoja anasema natamani. Sogea hapa tuombe pamoja. Yule anasema Bwana nisaidie ili kabisa nisirudi nyuma, lakini baadaye tutakuwa na ubatizo. Mchungaji Mbogo ataleta tena wito mwingine, lakini natamani tu nifanye ombi la wewe ambaye umesema Bwana, ninatamani niwe upande wa Bwana na nisirudi nyuma kamwe. Haleluya, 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 haleluya. Tuombe. Mungu wa mbinguni, asante. Ikiwa ni kipindi cha mwisho hapa CHAMWINO Ikulu, umetualika kwamba tuweze kuchukua upande ulio bora, upande wako Yesu, tuweze kuishi kulingana na matakwa yako na mapenzi yako. Katika viwanja hivi umenena nasi waziwazi, tusaidie tupate kukuabudu. Lakini hata mtazamaji wangu wa SAVP TV pamoja na wasikilizaji wale walioko sehemu mbalimbali, walioko mikoa hapa Tanzania, huenda wengine walioko nje ya nchi, ninawaombea na wao wajifunze kuchukua nafasi upande wako. Asante Yesu, maana tunapomaliza makambi haya, Mungu wa mbinguni, kambi la CHAMWINO litakuwa moja ya makambi ulioandaa mwaka huu, ili utakapokuja useme, karibuni wanangu, mlikuwa waaminifu kwa machache, sasa ingieni katika raha ya Bwana wenu. Kwa jina la Yesu, amen.